يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك نفحة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد. Ndugu Waislamu, kike kiume, hasa hasa nazungumza na wale wasomi. Tumefikiwa na habari ambayo inasikitisha katika mujtama. Imetulazimisha habari hii tuweze kuingia katika vipindi mbalimbali vya kuweza kuwajulisha Waislamu kwamba kile ambacho kinapita katika baadhi ya watu sio kitu sahihi, na usahihi wake insha Allah tutaupata leo kupitia halaka mbalimbali. Tunachokwambia ndugu Muislamu, kwanza tunajijulisha. Mimi mbele yenu hapa ni mtu maarufu sana. Jina nilozaliwa nalo naitwa Faqiih Vui Kombo, kwa kwetu huku Faki Vuai Kombo, lakini umashuhuri wangu na umaarufu kwa jina ninaitwa Bamanga. Bila shaka mkisikia hili jina, wengi wasomi wa vitabu na nyiradi mbalimbali watakuwa wanalivuta hili jina katika nafsi zao. Mimi kwanza nina taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi mama ambayo mpaka sasa hivi ndio nipo hapa. Mimi nipo katika kituo cha Maahadishifaa Islami. Hii inapatikana Zanzibar, wilaya ya Kaskazini A, mtaa maarufu Kivunge. Hapo hapo nipo ndani ya jengo la Ashifa Islamic School inayopatikana hapa Kivunge, njia ya Shangani. Mahadi yetu hii imekushanya kozi mbalimbali. Tuna kozi ya lugha ya Kiarabu, tuna kozi ya masomo mbalimbali yakiwemo ya kisheria, yakiwemo pamoja na lugha, manake nasema masomo ya kimaahid. Vile vile tuna kozi special ambayo hii ni kozi ya qiraati al-ashara, tunasema ni viraa 10. Hivi vimepatikana katika mahadi yetu hapa. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu kwamba tunawakaribisha katika Mahadi Shifa, waje wajifunze. Wale watakaokuwa wanahitajia hifani waje wajifunze. Hatuhitaji malipo yenu, bali tunahitaji juhudi zenu za kutoka mitaani na kuweza kujifunza katika mahadi yetu Shifa. Lililosababisha mpaka nitangaze hii mahadi na kuweza kuwatangazia umma wa Kiislamu si chengine bali ni sikitiko kubwa ya kuona baadhi ya clip zinasema kwamba Zanzibar hii wamekutia msahafu wa maajabu, ambao msahafu huu unatangazwa una juzuu 60. Jamani, bila aibu wala kujificha, hili neno si kweli. Hii misahafu mimi nafsi nimekabidhiwa na ofisi ya Mufti kupitia wanafunzi wangu isiyopungua misahafu 100 mpaka 200, na nilipewa kwa sababu maalum baada ya kujua kwamba hii misahafu hapa ndani ya kituo chetu cha Mahadi Shifa kwamba kozi hii ipo ya qiraati al-ashara, ndipo ofisi hii ikawa na imani ya kuweza kunikabidhi misahafu hii na kuweza kuwasomesha baadhi ya watu ambao wenye wapenda au wenye wapenzi ya hii fani. Kwa hiyo fani inasomeshwa kuanzia riwaya ya Qalun mpaka tunamalizia riwaya ya kina Ibn Jammar. Kwa nini nikaja katika hewa na kuweza kuwatangazia Waislamu? Nilimkutia mwanamama mmoja katika clip anayo hii misahafu. Kwa hiyo kwanza iangalieni hii misahafu. Je, ni ndio ule msahafu ambao huyu mwana mama ametangaza una juzuu 60 na ndio msahafu ambao umetangazwa una mambo ya kimaajabu? Huu ni msahafu wenye juzuu 30, wala sio msahafu wenye juzuu 60. Ukifungua ndani huu msahafu Ndio nakuta hayo maajabu ambayo yametajwa kwamba yamo. Maalim, samahani sana, kama simsomi huusomi humsahafu. Na ili usome msahafu huu, kwanza elewa uwe ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu umechukua fani nyingi. Kwanza kuna fani ya khati hizi, khati zetu 12. Sasa msahafu huu umeandikwa kwa khatul magharibi. Khatul magharibi, kama hujazisoma ndugu yangu, ndo hayo maajabu ambayo umeyatangaza yanajitokeza sasa hivi kwa baadhi ya watu. Jamani, humsahafu nikiufungua mwanzo huu, basi umeanza na bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ambayo hata huku imeandikwa sura hii ina aya 7, lakini kupitia khati za magharibi. Msahafu huu au sura hii ina aya 7. Aya ya kwanza kwa huku amejalia alhamdulillahi rabbil alamin. Inahitaji au unahitaji vipindi hivi kuwa na mihadhara mingi sana. Kwa nini? Kwanza ninakuja katika mfano wa hizi khati au hawa ambao wamekubaliana katika tiidad al-ayat. Hii ni fani maalumu inasomwa. Ukienda msahafu huu wa Warsh, ukija ukimpita kaka yake Warsh ambao ni Qalun, wallahi unakutia baadhi ya sura aya ambayo unaambiwa sura hii ina aya 10, inawezekana kule ukakutia aya 11 au aya 9. Hii ni jambo ambalo narudi kwa wanachuoni maalum wenye fani ya tiidad. Endelea kunifuatilia vizuri ndugu yangu Muislamu, nifuatilie kwa moyo mkunjufu, usiwe na hasira, usiwe na ghamidha, wala usiwe na tasarru katika fatwa. Tutafika pabaya na huenda midomo yetu ikaja ikawa ni sababu ya kuwa ni vinga vya moto wa Jahannam, ikasababisha kuingia katika majanga, kwa sababu tunaambiwa kwamba lisanuka asaduka, ulimi wako ndio simba wako. In atlaqtahu yakulu, ukimwachia simba basi atazunguka zunguka akutafune mwenyewe. Ndipo nakutia tasarru zetu, haraka zetu fatwa, tunatoa fatwa kuipitia Qur'an. Wasia wangu kwenu, mafahamisho yangu kwenu, tusiwe na haraka. Jambo hulijui sema sijui, si aibu wala fedheha. Tufuatilie katika halaka yetu ya pili. Mpaka hapa tutasema waffaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا فاتح الباب يا فاطر، نسألك نفحة.